Hujambo mtazamaji wa TVE, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu vya Kilimo Kwanza, tukijifunza masuala mbalimbali, namna ya kuweza kulima kilimo bora chenye tija, chakula, lakini pia cha kibiashara. Tumekuwa tukikuletea fursa mbalimbali kwa maana ya vipindi mbalimbali vya kilimo cha mazao, ufugaji pamoja na uvuvi. Wiki iliyopita kama ambavyo nilikwambia, tumeweka kambi hapa mkoani Tanga. Niukaribishe, mimi ni Scholastica Mazula tukiwa na Agricom Africa ambao wametufikisha hapa mkoani Tanga. Tunazungumza na wakulima mbalimbali, lakini pia viongozi wanaowasimamia wakulima. Kipindi hiki nikukumbushe kimegawanyika katika vipengele viwili ambavyo ni jicho la tatu na fahamu zaidi. Tukianza na jicho la tatu. Kwenye kipengele cha jicho la tatu tunakuletea makala maalum kuhusiana na kilimo, uzalishaji na mambo mbalimbali ambayo yanagusa sekta hii, na kipengele cha fahamu zaidi, hapo unapata nafasi ya kupata taarifa kuhusu mambo yanayopaswa kuyafahamu zaidi katika kilimo, mifugo na uvuvi endapo unapotaka kujikita katika sekta hii ya kilimo. Leo katika kipengele cha jicho la tatu, mtazamaji, cha kipindi cha Kilimo Kwanza, tumeweka kambi katika halmashauri ya jiji la Tanga. Wiki iliyopita tulikuwa Korogwe ambako tulizungumza na wadau wa zao la mkonge, na leo tumetembelea katika kata ya Mbokweni, Kibafuta na Kirare. Kwenye kata zote hizi tunaangazia kuhusu umuhimu wa kutumia zana za kisasa katika kilimo, lakini pia nafasi ya vikundi na vyama vya ushirika katika maendeleo ya kilimo. Karibu sana hapa Tanga. Timu yetu ya kipindi chetu cha Kilimo Kwanza imeanza katika kata ya Mbokweni ambako huku tumekutana na chama cha ushirika cha Mbokweni na kuzungumza kuhusiana na hali ya kilimo, mazao yanayozalishwa na kubwa zaidi ni kupata elimu ya matumizi ya zana bora za kilimo. Hapa mwenyekiti wa Mbokweni AMCOS Bwana Kasim Hassan Twalimu anaeleza kuhusu aina ya kikundi chao, mazao wanayolima, umuhimu wa kujiunga na vikundi, lakini pia zana walizokuwa wanatumia hapo awali na ni kiasi gani elimu ya zana bora za kisasa itawasaidia.
AMCOS yetu inaitwa Mabokweni AMCOS ambayo ina wanachama 58 walio hai. Wakulima wanalima mazao mbalimbali, lakini zao kuu ambalo linaletwa katika AMCOS yetu ya Mabokweni ni korosho, ambalo ndio zao ambalo tunalikusanya. Lakini wanalima mazao mchanganyiko, wanalima miogo, karanga, ndizi, lakini zao kuu ambalo ndio la kibiashara ni korosho. Umuhimu wa kujiunga AMCOS ni kuwezesha mazao yenu kuyakusanya sehemu moja kwa kupata faida yanapouzwa, ili wakulima wapate faida kubwa kwa kupitia chama. Yani mkusanyiko wa chama huleta tija kwa wakulima. Faida ya mtu aliyejiunga, ina maana mali yake atakapoileta kwenye AMCOS itauzwa kwa bei kubwa. Ikishauzwa kwa bei kubwa, yeye atanufaika, alafu na serikali nayo pia ataipa mapato. Mtu ambaye yeye akujiunga na chama, ina maana ile mali yake itapotea, haitojulikana wapi imeenda. Ujio uliotujia leo kutueleza masuala ya hii kampuni ya Agricom imetupa faida kubwa ambayo kwa tuielewi. Kwa mfano, halikuwa katika AMCOS ya Mabokweni hatufahamu kama kuna mfuko wa maendeleo ya jamii unaweza kukopesha, kuna mfuko wa pembejeo. Sisi ya kwa bado hatujapata taarifa hizo, lakini ujio huu wa kampuni ya Agricom umetufanya sisi Mabokweni AMCOS tufaidike, maana tuna uwezo wa kufuata mfuko wa maendeleo au mfuko wa pembejeo. Sisi tukakopa na tukapata trekta ili wanachama wetu wanufaike na kilimo hichi cha korosho. Sisi kama wakulima, changamoto ya kwanza tunayoipata kwa kila siku, kwanza ilikuwa ni kukosa madawa, hatuyapati, ina maana korosho zetu hazizaliwi vile zinavyotakikana, kwa sababu ilikuwa ni Wengi wao walikuwa wapulizi madawa, ni korosho ambazo zinajizalia tu zenyewe. Lakini kwa mfumo huu wa sasa hivi ambao tumeletewa madawa, masolo ya kupulizia, basi naona mwakani tutapata wingi wa mazao. Chama chetu kitakuwa na kipato na serikali pia itapata tija kwa wingi. Wito wangu kwa maafisa ugani, serikali, kwanza maafisa ugani ni kutuelimisha, waje kutuelimisha na serikali itusaidie kutupa elimu na kutusaidia pembejeo ili tutoke hapa tulipo tufike kule tunakotarajia.
Mtazamaji, baada ya kutoka katika kata ya Mbukweni, timu ya kipindi hiki ilisogea katika kata nyingine ya Kibafuta, huku tunakutana na kikundi cha wakulima wa zao la mkonge. Mtazamaji, mara baada ya kupata elimu kuhusu matumizi ya zana bora za kisasa katika kilimo, tumezungumza na mwenyekiti wa kikundi hiki Bwana Saidi Konyezo Saidi, na hapa yeye anaeleza kuhusiana na mazao waliokuwa wanalima kabla ya kujihusisha na mkonge, lakini pia anaeleza kuhusu kikundi chao na vifaa wanavyovitumia.
Sisi hapo mwanzo tulikuwa sana tunalima mahindi, miogo, minazi, tuliwachiwa ni wazee wetu. Lakini sasa jinsi kila karne inavyokwenda, kwa tabia nchi nazo zinavyosonga mbele, zinavyotuminya, inakuwa mahindi ni ya kubahatisha hasa kwa ukanda huu wa pwani. Miogo utakavyolima, tuliona kipato chake ni kidogo sana. Hata ulime eka 20 lakini kipato ni kidogo sana. Inatufaa kwa chakula, lakini kwa kipato ilikuwa hatusongi mbele. Hapo sasa ndio minazi nayo sasa ndio kama unavyoiona ni majinguzo tu sasa, minazi imekwisha, nazi pia hamna. Sasa katika kusikiliza, kwa sababu kujifundisha ni kusikiliza. Nakumbuka mwaka kampeni ya ndugu Magufuli, marehemu Magufuli, hapo Tangamano hapo, waziri mkuu akasema limeni mkonge watu wa Tanga. Umenisikia? Mwito ule tulipotoka kule moja kwa moja nikaja hapa nikawatafuta vijana. Vijana, mkonge waziri mkuu alivyozungumza unatija. Je, mko tayari? Wakasema mzee bwana achana bwana nini. Mimi kweli nikaupanda ule mkonge wa kwanza ule. Ndio huo ambao sasa unavunwa. Mpaka katikati hapo vijana walipouona, mkonge kumbe unastawi eti. Mkonge hauna tabu eti. Umenisikia? Tuliambiwa ukipanda mkonge tutakufana njaa, lakini kumbe humu katikati unapanda miogo pia ukavuna. Mzee anauza miogo na mkonge unakwenda. Ndio nikarudi tena nyuma, nilipowaeleza ndio wakakubali. Sasa kikundi watu tulioanza walikuwa ni karibuni 18 waliokubali, mpaka walipoona kwamba oh, mambo yanakwenda vizuri. Hivi sasa tuna ekari 150 huko, na kila kijana alichukua ekari 2 kwa watu 75. Tumeelewa hapo? Watu 75 kwa ekari 150. Vijana wote hao unaowaona ni wengine hawakuja nini, taarifa imekuwa fupi. Waona? Kwa hiyo hata katika kuchukua mkonge juzi huo wapo Pongwe, sisi naona ndio tutakao kwa watu wengi sana, tutachukua mkonge mwingi kulikoni watu wote wilaya Tanga. Umeona? Kwa sababu tuna ekari 150. Hizo 150 ni za kikundi sasa. Wacha sisi moja moja. Kuna wengine wana 4, 5, 3, 2, 4, 6, 8. Mimi mwenyewe hapa nina 4 fresh kabisa, hazina maneno.
Sawa.
Na huko kwenye kikundi nimo nako kuna 2. Vifaa tunavyotumia ni panga na jembe la mkono. Umenisikia? Kwa hiyo kwa ulimaji huu wa kisasa unatupa changamoto sana. Umenisikia? Kwanza Changamoto inakuja hivi, ukilima na jembe na panga ili kufyeka ekari moja hiyo inaweza kuchukua hata mwezi mmoja na zaidi. Waona? Kulikoni kama alikuwa pana tinga, nilikuwa naona ni dakika tu ekari moja. Hizo tunazosema huko wengine pia mpaka wapigwe jeki ni wenzao, lakini ziliwashinda hizo 150.
Sawa.
Alafu jembe nalo, jembe kwanza ni kilimo cha kizamani. Sisi tunasema utakata hapa juu juu tu. Unaona? Na katani inataka ukipanda hata muogo inataka mizizi yote iwe umeiua kule chini. Kampuni ya Agrocom leo jinsi ilivyokuja, sisi upeo wetu, akili yetu wameipanua sana. Kuipanua kwake ni nini? Ni kwamba tuna matumaini kwamba wakitupa trekta basi katani yetu tutailimia vizuri sana. Hata wakitupa pawatila katani yetu tutailima vizuri sana. Agro kama walivyosema, wakitupatia kichakata katani, kwa kweli sisi tayari ni matajiri bwana. Tena nitakuita kwa sababu leo hii hiyo yote iliyovunwa ikipata labda robota mbili, yule mchakataji ana karibu milioni 6, lakini mimi atanipa 800,000 tu. Umeona hapo? Kwa hiyo twaitaka sana hiyo mashine ya kuchakata.
Matumizi ya vifaa vya kisasa katika kilimo ni muhimu sana mtazamaji, kwani husaidia kuongeza uzalishaji na vifaa vya kisasa hurahisisha kazi kutumia muda mchache, lakini kwenye uzalishaji pia nguvu kazi ya binadamu ambayo inatumika inakuwa ni ndogo. Na katika kata hii ya Kibafuta wakulima wamekuwa wakitumia zana za asili kwenye kilimo, lakini sasa ujio wa fursa ya kupata vifaa vya kisasa kupitia kampuni ya Agricom ambao ndo tuko nao hapa Tanga imewapa moyo wakulima. Mmoja kati ya wakulima, ndugu Bakari Mohamed, anaeleza kuhusiana na mapokeo yake baada ya ujio wa Agricom, lakini pia anatoa wito wake kuhusu zao la mkonge.
Ujio wa Agricom tumeupokea kwa dhati, kwa furaha, kwa shangwe, kwa moyo wote, kwa sababu kwanza wao wametuhamasisha, wametupa mwamko, wametupa njia ya kupita. Kwa kuja kwao tumefarijika sana, kitu ambacho sisi tangu tumeanza kikundi hiki cha mkonge na kujilimia wenyewe kama binafsi tujapata ugeni mzito kutoka juu kama huu wa Agricom. Tunawatakia wende na warudi, wapeleke ujumbe wetu tuliokuwa tumewapa, na yao tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Haja kubwa mafanikio yapatikane, watu wasogee mbele. Wito wangu ninaotoa kwa serikali, kwanza watuangalie watu ambao tumeuitika huu wito wa mkonge kwanza, kuona kwamba ni zao linaweza kutunufaisha likatutoa kushoto likatupeleka kulia, kwa sababu hapa tulipo tushalima mazao mengi, lakini hili ni zao la biashara ambalo serikali inalikubali. Lakini nawaomba serikali watutolee macho sisi wakulima wadogo wadogo, kuwe na misaada isiyokuwa au mikopo isiyokuwa na riba kubwa wala masharti yale ya papo kwa papo. Nikisema papo kwa papo, maana yangu ni kwamba wachukua hela leo, tena ile yenyewe ndogo ambayo haiwezi kuzungusha jambo lako, lakini baada ya siku mbili ambao rudishe rejesho, hujavuna wanataka rejesho. Tunaiomba serikali ikiongea na benki ya kutusaidia sisi kama wanakikundi wa Kibafuta kata ya Mabokweni, wawe wanatusubiria na pia watuletee matajiri wa kweli watakaochukua mazao yetu tukiwa tunafaidika, sababu sasa hivi twalima hili zao lakini hatuwajui tutakaowauzia, wako vishoka ambao ni wadhulumati, ngumi mbele, waongo. Kwa hiyo twaomba serikali na hili pia watu waliangalie kwa kina.
Mtazamaji, hakika kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, kwani kwa kiasi kikubwa kimekuwa ni sehemu ya ajira kwa wananchi, lakini pia kimekuwa ni chanzo cha chakula na malighafi mbalimbali ikiwemo kipato. Na katika kata hii wakulima wamejikita kwenye zao la kibiashara la mkonge, lakini pia wanalima mazao madogo madogo ya chakula. Hapa tumekutana na Bi Mwanasha Ngama ambaye anaelezea kwa nini wameamua kujikita kwenye kilimo, lakini pia matarajio yao baada ya kampuni ya Agricom kuwaletea fursa ya vifaa vya kilimo.
Mimi nimefarijika sana na ujio wa kampuni hii kwa sababu kutokana na umri wangu Na kazi ofisini, kazi ni ya kilimo na kilimo ambacho hakina tija. Sawa, watoto tunao, lakini majukumu yamewazidi. Lakini mimi mwenyewe nikiwa ninajisaidia na kama nimeamua hicho kilimo na nguvu pia nitaongezwa na watoto, kwa hiyo nitakuwa na maisha mazuri na afya yangu pia itakuwa nzuri. Hivi vifaa nafikiri tutajitahidi ili vipatikane. Nafikiri nilikuwa kwenye hoja pale kidogo nikaomba kwamba huu mtiririko wa hivi vifaa ambavyo tumeonyeshwa kwenye nani vinaweza vikatupa mazao bora zaidi, kwa sababu sasa hivi tunavyolima na majembe ya mkono, mkonge unaweka katikati ya kisiki cha mbele na cha nyuma, utapatikana zao bora. Lakini endapo tumepata matrekta, si ndio, na hivi vifaa ambavyo ni vya utaratibu ambavyo vya kuwezesha kupata ili zao bora na zao letu liwe na soko katika nchi za nje, mimi nimefarijika sana. Kwa hiyo tutafanya utaratibu wote ili kufanikisha ile 10% ili tupate mafanikio.
Mtazamaji, baada ya kutoka katika kata ya Kibafuta, hatimaye sasa timu ya kipindi cha Kilimo Kwanza pamoja na Agricom tulielekea katika kata ya Kirare, na katika kata hii tunakutana na wakulima ambao wameunda kikundi na wakakipa jina la Juhudi. Hapa pia wakulima walipata nafasi ya kujifunza kuhusiana na matumizi ya zana za kisasa za kilimo, mbinu gani wazitumie ili kupata zana hizo, na pia wametoa maoni yao kuhusu ni nini kifanyike basi ili kuboresha mazingira ya kilimo. Bwana Abbas Kibwana anatuambia kuhusu hali ya kilimo katika kata hii, lakini pia ushirikiano uliopo baina ya wakulima na maafisa ugani.
Hali ya kilimo katika kata yetu au kata yangu hii hairidhishi, na kuna sababu zinafanya hairidhishi. Kwa sababu ya kwanza, vifaa vile vya kulimia, elimu pia kwetu ya kilimo bado iko chini, kwa sababu wahusika wa elimu huwa hawatuoni mara kwa mara kutufuatilia, yani kwa Kiswahili kizuri. Kwa hiyo ni changamoto sana, kwa sababu wengi tunalima kilimo cha mazoea. Kwa hiyo kidogo mwaka huu tumetembea tembea na neema, tumepata pata mahindi kwa ajili ya chakula, miogo, na sasa hali ya muogo imekuwa ni nzuri, kwa sababu eka moja sasa hivi unaweza kupata kuanzia milioni mpaka milioni 1.5. Lakini kutokana na changamoto ya elimu ya kilimo, pia miogo inapata madhara sana na tunashindwa kuitibu. Na pia yani hapa tulipo tunafanya kuona tu kwenye vyombo vya habari kwamba muogo pia unawekwa mbolea, lakini sisi hatuweki mbolea, hatutumii mbolea kwa wastani kwa kilimo chetu. Kwa hiyo kile kipato kama tuna uwezo wa kupata labda tani 4 kwa eka au 3, inabidi tupate 1.5 au nusu tani. Maafisa kilimo huwa wanaripoti tu maeneo yao ya kazi mara kwa mara, lakini yale matembezi ya kutembelea sisi mara kwa mara ni tuseme ukweli si mazuri, kwa sababu hawana uwezo kwanza wa kutembelea kila mkulima mmoja mmoja, kwa sababu wakulima ni wengi, pamoja wanalima kidogo kidogo, na afisa kilimo ni mmoja tu kwenye kata hii yote nzima. Kwa hiyo sio rahisi aweze kuzungukia wakulima wote kuanzia mwanzo wa mwaka, labda afanye kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, lakini kwa muda ule wa kilimo ambao nafikiri kuanzia Januari mpaka Februari ndio tutakuwa tuko kwenye maandalizi ya kilimo. Na mimi kwa ufahamu wangu naona afisa kilimo anatakiwa kutembelea kuanzia utayarishaji wa shamba mpaka kufikia kupanda, mpaka kufikia mazao yako shambani, matatizo ya magonjwa yameingia utatibu. Sasa kwa wingi wa wakulima hata kama ni wadogo wadogo inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo ni changamoto pia maafisa kilimo pamoja kata ni moja, lakini wanatakiwa wawekwe hata zaidi ya watano. Mimi mwenyewe binafsi nimezipokea vizuri sana, kwa sababu nimepata elimu nyingine ambayo nilikuwa sina, kwamba nikishirikiana na mabenki na nikiwa na asilimia ya kiasi cha pesa, na uwezo wa kumiliki pawatila yangu, na uwezo wa kumiliki trekta yangu, na uwezo pia wa kumiliki vifaa vya kuvunia, kwa sababu si wengine ni wakulima lakini hatujakamilika kiviungo, tunajiita walemavu. Kwa hiyo kama mahali pa kuvuna Pananipa shida, najua kumbe naweza nikavuna kwa kutumia mashine. Mahali pa kulima badala ya kutumia mkono naweza nikatumia pawatila yangu. Kwa hiyo hizi habari kwetu naona kama ni mkombozi, zinaweza zikatusaidia kwa sababu wengi sasa hivi afya zetu zimekuwa mbovu kuhusu swala la jembe la mkono. Mimi natoa wito kwa serikali wajaribu sana kutuongezea maafisa ugani wa kutosha, ili ule muda mwafaka wa matayarisho ya kilimo au utoaji wa elimu ya kilimo tutosheleze, kwa sababu hatutoshe, tuna uhaba sana, hatutoshelezi na wale maafisa ugani, kwa sababu tunakuwa hatuna muda mwingi wa kuweza kukutana nao. Yaani wakulima ni wengi na maafisa ugani ni wachache. Kama kata nzima ya afisa ugani ni mmoja, hawezi kutuhudumia wote. Kwa hiyo hilo tunalisisitiza sana, maafisa ugani waongezeke. Cha mwisho kabisa, naona tumepata ukombozi endapo tutafanikisha kukopa hivi vifaa vya kilimo, na tunawapongeza sana wenzetu wa Agro kwa kututembelea, sababu hatujawahi kutembelewa na vitu kama hivyo.
Nafasi ya maafisa ugani katika kilimo ni kubwa sana kwa sababu huongeza tija na maarifa kwa wakulima. Mtazamaji, vikundi vya ushirika katika kilimo na masoko vina faida kubwa kwenye jamii, kwani husaidia kuinua hali ya maisha ya wakulima kwa kurahisisha upatikanaji wa mikopo, pembejeo na masoko ya mazao ya wakulima. Japokuwa vikundi hivyo vinapambana kufikia malengo hayo, ziko changamoto ambazo wanakutana nazo pia. Hapa tunaye mwenyekiti wa kikundi cha Juhudi kilichopo kata ya Kirare, anatuambia kuhusu changamoto anazokutana nazo, lakini pia mbinu zinazotumika kutatua changamoto hizo na mbinu za kutoa elimu kwa vikundi pamoja na aina ya vifaa wanavyovitumia kwenye kilimo chao.
Kwanza siku zote wahenga walisema umoja ni nguvu. Kwa mantiki ya kauli hiyo, panaonyesha wazi watu wanapokutanika pamoja kunakuwa na kitu cha pamoja. Umuhimu wa wakulima kuwa pamoja unaleta urahisi sana, kwanza katika kupata ushauri elekezi wa kitaalamu kuhusiana na masuala ya kilimo, na pia vile vile kutambulika kwa mujibu wa mifumo ya kisheria kwa maana ya serikali, na vile vile hata taasisi binafsi zinazohusika na mambo ya kilimo inakuwa ni rahisi kuwafikia wakulima. Katika kikundi kuna changamoto mbalimbali. Kuna changamoto za kibinadamu, hizi tunasema hakuna mkamilifu, huwa zinapotokea tunakaa pamoja na kujadili, na vile vile ndani ya kikundi tunatumia pia watu walio na umri wa juu zaidi, kwa maana wale ambao wana umri wa juu wanatumia hekima na busara, na wale wa umri wa chini nao pia wanapokea busara zile na hatimaye tunamaliza tatizo. Lakini pia ikitokea changamoto za kitaalamu, kwa maana changamoto za kilimo, pale tunamtumia afisa ugani wetu ambaye yuko ndani ya mtaa wa Kirare na kata ya Kirare kupata ushauri mbalimbali. Kwa kweli jambo hili la Agricom kwetu sisi, nitatoa mfano kidogo, ingawa nisitafsirike kwamba nimetoka nje ya mada. Ni kama wana wale wa Israeli walipokwenda kukombolewa kule utumwani. Sisi tumeona Agricom ni mkombozi. Ni mkombozi kwa maana gani? Ni kuwa tunasikia kupitia vipeperushi, tunapewa elimu, na sisi wenyewe pia kwa midahalo na mikutano mbalimbali tumepata uelewa kwamba kilimo cha kutumia jembe la mkono kimefikia mahali tunatakiwa tuhame huko twende kwenye kilimo cha kisasa. Sasa ujio wa Agricom tumepata taarifa ya vifaa kama pawatila ambazo hizi ni aina ya Kubota. Tumepata taarifa ya matrekta ambayo yako katika saizi mbalimbali, yani ukubwa mbalimbali, na pia tumeelezwa wazi kwamba Agricom hawa wanapitia taasisi mbalimbali za kifedha ili kuweza kumkopesha mkulima pindi atakapokidhi vigezo. Kwa hiyo hii tumeona kwetu ni moja ya njia ya kutukomboa kutoka kwenye kilimo cha jembe la mkono na kuingia kwenye kilimo cha kisasa.
Mtazamaji, kipindi cha Kilimo Kwanza kimeendelea kuzuru maeneo mbalimbali ya halmashauri ya jiji la Tanga, na hapa tunafika katika kata hii ya Kirare ambako tumekutana pia na vijana ambao wamejikusanya katika kikundi ambacho kinaitwa Maisha ni Kilimo, na kupitia kikundi hiki wao wameweza kununua trekta la kisasa kabisa kutoka Agricom, ambao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa hivi vya kisasa vya kilimo. Shaibu Abdalla, yeye ni mjumbe wa kikundi hiki, anaelezea kuhusu jinsi walivyoanza kikundi, Njia waliotumia kupata trekta, msaada ambao wanaupata kupitia Agricom, pamoja na wito wao kwa vijana kuhusiana na swala zima la kilimo.
Wito wangu mkubwa mimi kwa wakulima ambao hawajawahi kupata hichi kifaa, wajitahidi nao wapate. Kwa sababu mafanikio ni mazuri kwenye hichi kifaa, na pia vile vile kazi zako unafanya kwa muda na wakati sahihi ambao unajipangilia wewe, na pia vile vile hata kilimo kinasogea mbele zaidi na mavuno yanakuwa ni mazuri kuliko kulima kwa hichi kifaa kuliko kulima kwa mkono. Msaada tayari nilishapata mara ya kwanza, sababu walikuja kwa mara ya kwanza kufanya service. Service ya kwanza nishafanyiwa chombo hichi, na mpaka sasa hivi tuna kampani na mafundi wa Agricom na kampuni yenyewe tunafanya mawasiliano mpaka sasa hivi bado hajatuacha mkono. Agricom kama Agricom, mimi ninachowaambia kwanza, nashukuru sana kwa ushirikiano wao. Wanapotoa hivi vyombo wanakuwa karibu na wateja wao, na ndo kama hivi tunakuta leo tuko nao sawa, na wasiishie hapa, iwe ni kazi endelevu kwa sisi na wenzetu kama sisi ambao hawajabahatika kupata na leo tutangulia sisi kupata, wasiwache mkono.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, unaangalia TVE ukiwa nami Scholastica Mazula, ambapo wiki hii kwenye kipengele cha jicho la tatu tumeangazia kuhusu umuhimu wa kutumia zana za kisasa kwenye kilimo, tukiwa hapa mkoani Tanga na zana za kilimo za kisasa ambazo zinawezeshwa na wenzetu hawa wa Agricom Africa. Na sasa nikukaribishe tuungane na John Lweja katika kile kipengele chetu cha mwisho cha Fahamu Zaidi, ambapo leo anaeleza kuhusu mashine za kisasa za kunyunyizia dawa kwa wakulima.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, karibu tena katika kipengele cha Fahamu Zaidi ili uweze kupata maarifa kuhusu teknolojia, kilimo cha kisasa na mambo mbalimbali yatakayokuongezea uelewa au ufahamu wako katika masuala ya kilimo. Wiki hii nataka ufahamu kuhusu ndege isiyo na rubani ambayo inatumika katika kunyunyizia dawa kwenye mimea. Mtazamaji, mara nyingi ndege zisizo na rubani au kwa Kiingereza tunaziita drones zimekuwa zinatumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo katika operation za kivita, kupiga picha na kadhalika. Lakini kwenye kilimo pia ndege zisizo na rubani au drones huwa zinatumika kwa matumizi tofauti tofauti. Kwa mfano katika kupima mashamba, kukagua wadudu wanaoharibu mimea, lakini pia kunyunyizia dawa. Leo tutaangalia ndege isiyo na rubani inayoitwa Agras T16. Ndege hii ina uwezo wa kuweka mbolea lakini pia kunyunyizia dawa katika mimea. Agras T16 ina uwezo wa kunyunyiza dawa kwa upana wa mita 6.5 na ina kamera ambayo inaonesha katika eneo lote ambalo linanyunyiza. Mbali na hapo, ndege hii ina kimemeshi ambacho kina uwezo wa kuendesha hadi ndege 5 kwa wakati mmoja na pia ina rada ya kuona vikwazo kisha kuvikwepa. Ndege hii ina uwezo wa kunyunyizia dawa katika eneo lenye ukubwa wa hekta 10 kwa saa moja. Mtazamaji, zipo aina tofauti tofauti za ndege zisizo na rubani ambazo zinatumika katika kilimo, lakini kwa leo nimeona tuiangalie hii hapa kwanza. Tuungane tena wiki ijayo katika kipengele hiki cha Fahamu Zaidi. Mimi naitwa John Lweja. Endelea kuangalia kipindi cha Kilimo Kwanza.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia kipindi cha Kilimo Kwanza. Tukutane wiki ijayo. Mimi ni Scholastica Mazula, kwa niaba ya director wa kipindi hiki Bwana Omar Juma, unaweza kumuita OJ, niseme asante sana kwa wiki hii.